Alhamdulillah wa bihi nasta'inu wa nastaghfiruh amma ba'd. Nadhani maudhui yetu tuzungumzia sharti za mtu kuwa imamu kwanza, imamu wa swala. Tukizijua hizi kisha tuone, je, mtu ambaye ni mushkila anafaa kuwa imamu au hapana? Kwanza tuangalia sharti katika kitabu chetu Al-Mughni cha Ibn Qudama juzuu ya pili, mlango ameweka mas'alatun ya ummul qaum aqra'uhum alkitabillahi ta'ala, kaya hivi wanaotakiwa au ni imamu kuongoza watu ni yule ambaye ni msomaji zaidi kitabu cha Allah, kitabu cha Allah. Mas'ala ya ummul qaum aqra'uhum alkitabillahi ta'ala, la khilafa fi taqdim bil qira'ati wal fiqhi ala ghayrihima, hakuna khilafu wanaochuoni wote kuhusu anaotakiwa au ni imamu kuongoza watu katika swala awe bilqiraa, kusoma, anaweza kuisoma Qur'ani vizuri, na walfiqhi ala ghairihima, pia anajua maana yake. Huyu anafaa kuwa zaidi kiongozi, sharti ya kwanza. Wakhtalafa fi ayyuhuma yuqaddam ala sahibi. Je, kama kutakuwa kuna mtu ambaye anasoma sana Qur'ani, anajua Qur'ani vizuri, lakini hafahamu katika baadhi ya hukumu zake au hukumu za swala. Fadhaba Ahmad, Imam Ahmad ameenda rahimahullah ta'ala, takdimu alqari, huyo anasoma zaidi Qur'ani anatangulizwa ambaye anaijua kuisoma vizuri kuliko yule anojua fiqh. Wabihadha qala Ibn Sirin, na kauli hii sasa Ibn Sirin mwanachuoni yule anasema hivyo hivyo, wa Thauri wa Ishaq wa ashabu ar-ra'y, hizo ni katika wanachuoni wa mwanzo hawa. Waqala Atha wa Malik, pia Atha ndio kauli yake, na Imam Malik ndio ana kauli yake, wal Auza'i ndio kauli yake, wa Shafi'i Imam Shafi'i pia ndio kauli yake, wa Abu Thauri, na pia Abu Thauri pia anasema hivi hivi. Ai maana yake ya ummuhum afqahuhum, akaongoza pia afqahuhum idha kana yaqra'u ma yakfi fi salat, ndio kuwa anasoma kile kinachotosheleza katika swala, anajua Qur'ani vizuri, annahu qad yanubuhu fi salati ma la yadri, aweza akawa akaongoza swala mtu ambaye hajui kusoma vizuri, ma yafalu bihi illa bilfiqhi, au hana utaalamu nayo, hana fiki, ikawa sasa ni shida pia. Fayakun aula bil imama al-kubra, anakuwa mwenye anatakiwa kuwa ni imamu ambaye tayari kuongoza watu al-kubra wal hukmu pia vile vile. Kwa hiyo sharti yetu ya kwanza anaotakiwa kuwa imamu katika sharti ya kwanza, anaochaguliwa imamu awe aqra'uhum likitabillah, awe anakijua zaidi kitabu cha Allah. Walana maruya, pia imepokelewa kuna hadithi imekuja ya Aus bin Dham'ach an Ibn Mas'ud anna Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema ya ummul qaumu aqra'uhum kitabillah, unaotakiwa waongoze watu ni yule ambaye anasoma zaidi, anakijua zaidi kitabu cha Allah. Fa in kanu fi qira'ati sawa, ikiwa kuna watu wawili sasa wote katika usomaji wako sawa sawa, huyu na huyu wote wako sawa katika kiraa. Tunao maimamu wawili, tutatu tuwachague huyu na huyu, usomaji wao na makhariji alhuruf, utamkaji, usomaji wa Qur'ani wako sawa sawa. Nani achaguliwe? Fa'alamuhum bisunna, yule ambaye anajua zaidi sunna ya Mtume sallama, hadithi za Mtume anazijua kutokana na mambo ya hukumu, iwe ni mambo ya swala, Mtume sallama swala inabatulikaje, masala ya fiqh mbalimbali. Huyu sasa ndio anatakiwa achaguliwe, yule ambaye anajua kusoma zaidi Qur'ani wa kwanza, na ana nafasi ya pili pia anayejua sunna. Tuna watu wawili kwa Qur'ani wote wako vizuri, lakini huo pili sasa anayejua sunna zaidi kuliko huu mmoja mwingine ambaye anayejua tu Qur'ani, sunna haijui. Tutamchagua yule ambaye anajua kusoma Qur'ani na ana ziada ya kuijua sunna. Sunna maana yake tunakusudia hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam zilizozungumzia mambo yote na hasa zilizozungumzia swala mwanzo mpaka mwisho. Maana akijua sunna maana ataijua swala vizuri. Sunna maana ni hadithi. Fa in kanu fi sunnati sawa, Mtume anasema Wakiwa katika sunna wako vizuri, wote wako pamoja, wanafanana, wote wanaifahamu sunna, Qur'an wanaifahamu wote wawili vizuri. Ukiwaleta kwenye sunna pia wote wanajua sunna vizuri. Nani achaguliwe? Fa aqdamuhum hijratan, yule wakati wa Uislamu ulivyokuwa, mji wa Kiislamu ulikuwa Dar al-Islam wakati wa Madina. Kwa hiyo yule aliowahi au aliotangulia kuhama kutoka Maka kwenda Madina, huyu ana nafasi ya tatu. Sasa anaijua Qur'ani vizuri, sunna anaijua vizuri, ana ziada ya tatu, yeye ndio aliohama kutoka katika Darul Kufr kwenda katika Darul Islam wa kwanza. Huyo pia atachaguliwa, japokuwa hivi sasa Darul Islam zikizwa. Fa in kanu fil hijra sawa, ikiwa katika hijra huyu anajua kusoma Qur'ani vizuri na huyu anaijua, hawa watu wawili, huyu anaijua sunna na huyu anaijua, huyu amehama, wamehama pamoja siku moja, ukiwa sawa sawa itakuwaje? Mtume akasema fa aqdamuhum sinna, atachaguliwa yule ambaye aliyokuwa na rika kubwa, au katika riwaya imekuja au qala silman, au atatangulizwa yule aliyowahi kusilimu. Huyo alisilimu kabla yako wewe, bila shaka atakaweza akawa kwa taufiki ya Allah ana fadhila kubwa, kwa hiyo atachaguliwa aliyoweza kusilimu kabla ya huyu. Warawahu Abu Sa'id, alipokea Abu Sa'id anna Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema idha ijtama thalathatun fayaummuhum ahaduhum, kama kuna watu watatu basi au kiongozi mmoja wao. Wa hakum bil imama, bana haki ya kuwa imamu aqra'uhum, yule anaosoma zaidi kitabu cha Allah. Warawahu ma Muslim, hadithi amepokea Imam Muslim katika fi Sahih Muslim, na pia wa Ibn Umar qala lamma qadima almuhajirun alawwaluna alusba, walipotangulia muhajirina wa mwanzo kikundi hiki maudhu bi Quba, walipofika sehemu ya Quba, walipotoka Maka wanaenda wakafika Quba, msikiti huo katika sehemu ya Quba ambapo Mtume alijenga msikiti sehemu hiyo. Kana ya ummuhum Salim maula Abi Hudhaifa, ambaye alikuwa ni imamu anaotangulia ni Salim Abi Hudhaifa. Kwa nini? Wakana aktharuhum Qur'anan, alikuwa ni mwingi sana anayesoma Qur'ani vizuri. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea Imam Bukhari wa Abu Daud. Wakana fihim Umar, na pia ndani ya hao waliohama kulikuwa na Umar ibn al-Khattab. Na Umar mnamjua ni nani? Ni katika masahaba tukufu wa Mtume sallam, bali khalifa wa pili, lakini aliyotanguliwa hapa kuwaswalisha na nini alikawa ni aktharuhum Qur'an na ni maula Salim maula Abi Hudhaifa. Kwa hali hii wa Abu Salama ibn Abi Asad. Katika hadithi ya Amr bin Salama anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yaummakum aktharuhum Qur'anan, au kiongozi kuongoza katika swala yule ambaye ni mwingi wenu ukisoma Qur'an, maana kuijua yule ambaye anaijua zaidi Qur'an. Wala anna alqira'ata rukun fi salati, kwa sababu kusoma ni nguzo katika swala. Faqala alqadiru alaiha au la, yule ambaye anaweza kusoma Qur'ani vizuri ndio bora. Qalqadir ala alqiyami mal ajizi anhu, kama yule ambaye anaweza kusimama na mwingine hawezi kusimama, kwa sababu kusimama ni nguzo katika nguzo za swala. Na Mtume salama akawaamrisha kwamba yule ambaye atangulizwe yule ambaye ni aqra'uhum, lianna sahaba kana aqra'uhum afqahum vile vile. Na wasahaba walikuwa wote ni aqra'uhum, wote walikuwa wanasoma sana Qur'ani, walikuwa pia afqahum. Fa innahum kanu idha ta'allamu al-Qur'an ta'allamu ma huwa ahkamahu, kwa sababu walikuwa wakisoma, walikuwa wakijifundisha Qur'ani, wanajifundisha na hukumu ya Qur'an. Kama anasema Abdullah bin Mas'ud, kunna la nujawiz 10 ayat, tulikuwa sisi hatupituki Qur'ani ikiteremka aya 10 hata narif amraha wa nahayaha, mpaka tujue amri ya aya hizi zinaamrisha nini, zinakataza nini na hukumu zake wa ahkamaha. Hiyo ni moja pia katika mambo muhimu kujua nani anaotakiwa kuwa imamu katika sharti za imamu, kitu muhimu sana hicho. Lakini pia ikaja ويرجح أهل القارئين على الآخر بكثرة القرآن. Kwa yule ambaye katika wasomaji wawili, yule ambaye tayari anaijua Qur'ani vizuri atapewa nafasi zaidi. Wantasawa fi qadri, kama wote kwa nafasi ukisoma Qur'ani wako vizuri, ma yahfadhu kullu wahid minhuma, kila mmoja kila alichokihifadhi akahifadhi vizuri.
Wakana ahaduhuma ajwad qiraa, mfano mmoja wapo katika hawa wasomaji ambao tayari wanaijua Qur'ani, watu wanaijua vizuri, lakini mwingine akisoma sauti yake nzuri zaidi. Kuna mwingine iraban fa aula, yule ambaye sauti yake inavutia huyo atatangulizwa zaidi kuliko yule ambaye ana sauti ya kawaida, li'annahu aqra fayadkhul fi umumi qawlihi ya ummu alqawm aqra'uhum alkitabillah, ataingia katika dalili hii anayomjua akasema anatakiwa kuwa kiongozi wa swala na yule ambaye ni msomaji zaidi anakisoma vizuri kitabu cha Allah, kwa yule ambaye ana sauti nzuri. Wa in kana ahaduhuma akthar hifdhan, kuna mmoja ambaye amehifadhi zaidi, wal akhir aqallu lahanan, mwingine lakini akisoma Qur'ani mpaka unaona hata sura imemalizika haraka tu, kwa Mungu angeendelea kutokana na sauti yake nzuri. Wa ajwad qira'atan fa huwa aula, yule ambaye ni ajwad ambaye ana sauti nzuri, huyo ni aula, atachaguliwa li'annahu a'zam ajran, kwa sababu atakuwa na malipo makubwa, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasallam aliposema, man qaraa alquran fa'aribhu, atakayesoma Qur'ani akaisoma vizuri na kwa sauti nzuri, falahu bikulli harfin ashr hasanat, kila herufi moja atalipwa thawabu 10. Wa man qara'ahu wa lahana fihi falahu bikulli harfin hasana, rawahu Tirmidhi. Je, ukilingana katika usomaji na katika fiqhi, kwa zikaja riwaya nyingi kuhusu hizo maratibu hizo wanachuoni wameziweka. Sasa tukiendelea na hizo sasa zikachukua muda mrefu, lakini hapa la mwisho katika nini hapa katika maudhui hii kwamba ikiwa watu wote wanalingana, sharti ya kwanza ya ikuwa imamu ili achaguliwe au anaijua zaidi Qur'an. Sharti ya pili au anaijua sunna. Sharti ya tatu pia vile vile au yeye kuijua sunna maana yake ni ahkam, kama tulivyosema hukumu za swala mwanzo mpaka mwisho anaijua. Swala inabatulikaje, inaswihi vipi, nguzo za swala ni ngapi, sharti za swala ni ngapi, vitu kama hivi, ili hata akikosea ni lazima ataweza kuiongoza vizuri swala na ataweza kusema hapo tufanye kadha kadha kadha. Hizo ni moja katika shurutu swala kama zilivyotajwa. Au mtu ambaye anarika sharti ya tatu ambaye ana umri pia, lakini hiyo maana ni sharti kwamba inadullu ala istihbab, kwa maana sio kwamba eti ikikosekana swala inabatulika akiswalisha. Maana kama mtu ambaye anaisoma Qur'an anajua sunna vizuri, huyu ndio aula kutangulizwa kuliko yule ambaye hajui sunna. Lakini kama mkitanguliza yule ambaye hajui sunna, pia swali la swi wala hakuna shida, isipokuwa tu istihbab na ubora huyu ambaye yupo, tutakuwa tumekosa ubora ambao tungemchagua huyu tungepata fadhila kubwa zaidi kuliko huyu, lakini mkiswali swala inaswihi. Kisha zikaja pia riwaya mbalimbali katika maratibu haya kuzungumzia. Qala Abu Abdullah ibn Hamid ahaquhum ba'da alqiraa walfiqhi ashrafuhum, yule mwenye haki zaidi baada ya kuwa anasoma Qur'ani vizuri na anajua fiqhi vizuri, basi yule ambaye ni ashrafuhum, yule ambaye kidogo mtukufu wao. Thumma aqdamu hijra, kisha yule aliyowahi kuhama. Thumma asannuhum, kisha yule aliyokuwa na rika kubwa. Hizi ni katika dalili zinazofahamisha nani kwamba anatangulizwa katika hali gani. Lakini katika baadhi ya alfadhi zimekuja pia matamko mbalimbali ya riwaya kwamba mfano riwaya iliyokuja ya Abdullah bin Mas'ud, alfadhi imekuja fa in kanu fil hijra sawa, ikiwa katika wote wamehama kwa siku moja, Qur'ani wote wanaijua, kuna watu wawili wote Qur'ani wanaijua vizuri. Kwa hiyo sunna watu wanashirikiana, watu wanajua sawa sawa. Kuhama wote wamehama siku moja. Umri au kusilimu wote walisilimu siku moja. Katika hali hiyo, nani tumtangulize? Nani achaguliwe kuwa kiongozi? Qaddama ashrafhum ay alahum nasaban, atatangulizwa yule ambaye tayari nasabu yake ni nzuri, au afdaluhum fi nafsi, yule ambaye ni bora katika nafsi yake, wa alahum qadaran, yule ambaye pia ana daraja, kama Mtume alivyosema qaddimu Quraish wala tuqaddimuha, watangulizeni Makuraishi wala msiwatangulize watu wengine katika uimamu. Wakilingana katika sifa hizi, Wote kwa sawa. Qudima atqahum wa awra'uhum, atatangulizwa yule ambaye ni mcha Mungu zaidi kwa mkimuona. Li'annahu ashraf fi dini, kwa sababu mtu mtukufu katika dini, wa afdal wa aqrab ila al-ijaba, ni mtu bora na hata akiomba dua ni karibu, iko karibu kujibiwa. Wakad jaa, imekuja katika hadithi, idha amma ar-rajul alqaum wa fihim man huwa khairun minhum lam yazalu fi safalin, atakapoongoza watu akawa imam, tukamchagua imam, tukaacha yule ambaye ni bora. Kuna mtu ambaye ana bora, ni bora kuliko yeye, iwe bora kielimu, iwe bora katika sunna, au pia kiucha Mungu pia, yote anayejua, lakini mcha Mungu pia, au anazidi kielimu au kuucha Mungu pia. Kwa hiyo mtakuwa sasa nyinyi mmepata hasara. Dhakara al-Imam Ahmad fi risalati wa yahmil takdimu hadha ala al-ashraf lianna sharaf ad-din khairu min sharaf ad-dunya, kwa sababu tukufu wa dini bora kuliko tukufu wa dunia, kama Allah alivyosema katika sura Hujurat aya 13, Allah asema inna akramakum indallahi atqakum, akambora mbele ya Allah, bora wenu mbele ya Allah ni yule mcha Mungu. Kwa hiyo ikipatikana imamu ambao wamelingana katika sifa zote, lakini nani anamzidi katika ucha Mungu? Nani anawezekana hata dua yake ikiombwa inajibiwa, lakini kwa sharti awa hayo yote anayejua, anajua Qur'ani vizuri, anajua sunna vizuri, yeye anawezekana pia ana umri, ametangulia kuhama au kusilimu, lakini pia sharti nyingine kwamba mbora sasa mcha Mungu. Akiona haya yote iliyopita, ikawa sasa la ucha Mungu pia analo, basi tutamtangulia huyu ambaye ana fadhila na ubora wa ucha Mungu kufuatana na dhahiri tunavyomuona. Mtu anajua Qur'ani vizuri, sunna anajua na ahkamu za swala mwanzo mpaka mwisho, sharti zote anazijua, lakini pia ni mcha Mungu. Huyu ni bora zaidi kutangulizwa kuliko mwingine. Hayo ndio masharti ya swala. Sasa katika masharti haya hakuna kitu kinachoitwa mtu ambaye eti yeye si mwanamme, mtu ambaye tayari anaitwa kwamba yeye labda hana nguvu za kiume. Kwa hiyo huyu eti akiwa hana nguvu au aliona maradhi na tayari akawa hawezi sasa tendo la ndoa au vitu kama hivi, kwamba hachaguliwi, sharti hii haipo. Bali angezungumza labda sharti ambayo inaweza ikaja ni mtu ambaye tayari wanachuoni wanazungumzia mushkila. Huyu sasa ndo msikilize kidogo tuwasomee. Lakini katika hao tuliosoma wala hakuna kwa hizi sharti hizi, maanake zikipatikana basi. Bali katika watu ambao imamu ambao hatakiwi mtu sasa kuwafuata, na mkifuata swala zenu zinabatulika, ni masala haya yafuatayo. Watu ambao tayari hawaruhusiwi kufuatwa katika swala, swala zinabatulika, ni watu wafuatao. Niwataje kwa ufupi. Salatu ala khalf majnun, swala kumfuata mwendawazimu. La tasihu salatu khalf majnun, haisihi swala mtu ambaye ni kichaa. Kwa hiyo huyu haisihi swala, hawezi kuwa imamu. Ukimfuata swala yako batil. Ali anna salatahu li nafsihi batilatun, kwa sababu swala yake mwenyewe ni batil. Wa in kana yajunnu taratan wa yafiqu ukhra wa salla wara'ahu hala iqama ifaqati. Labda kama alikuwa yeye ni kichaa katika wakati na anapata tena anuri katika uzima katika wakati, ukampata katika ule wakati ambaye ukamfuata katika wakati ambaye yeye amekuwa mzima, hapo kitu kingine. Lakini kwa ufupi, anwani swala nyuma ya mtu mwendo wazimu batil. Aya, kisha wa pili, imamatu, swala ya imamatul akhras. Imamatul akhras, imamu ambaye ni bubu. Pia swala hii wanachuoni wanasema haiswihi imamu bubu. Kwa nini? Kwa sababu katoa dalili la tasihu imamatul akhras bimithlihi, haisihi swala ya imamu ambaye ni bubu mfano wake, li'annahu yatruku ruknan wa huwa alqiraa, kwa sababu huwa anaacha nguzo na ni nguzo ya usomaji. Ama tarkan maiusan min zawalihi falam tasis imamatuhu kal ajiz an rukuu wa sujud. Sasa mtu ambaye anashindwa kurukua na kusujudu. Kwa hiyo swala ya mtu bubu pia swala akiwa imamu haiswi. Wengine pia wakasema swala pia imamatul asam, hapo kuna ikhtilaf. Imamu ya mtu ambaye kiziwi, kuna ikhtilafu hapo. Wapo wanasema swala yake sahihi, wapo wanasema swala yake si sahihi. Lakini tuchukue kama hao ni watu ambao wanachuoni wamezungumzia kuhusu, je, afaa kuwa imamu? Swala ya mtu ambaye ni ummiyan wa qari'an. Sasa hii tuifanye kuwa ni maudhui maalum, ina mambo mengi. Huyu ni imamu pia. Lakini swala salatu khalfa mushrikin au imra'atin, swala nyuma ya mtu mushrik au swala ya nyuma unafuata mwanamke ambaye anaongoza, au khuntha mushkil, au unafuata swala ambaye khuntha ambaye ni mushkil. Sasa kwa imamu katika watu hawa swala haiswi. Akaswalisha mtu mushriki, hawezi kuchaguliwa kuwa imamu, na swala akiswalisha swala itakuwa batil. Au mwanamke akawa imamu, swala itakuwa batil. Au khuntha mushkil, au mtu ambaye ana sehemu mbili, ana khuntha lakini kuna mushkil, kuna khuntha tu na kuna khuntha mushkil. Ufahamu sasa anaelekea zaidi katika upi, katika uke au katika uume. Wajumlatu anna al-kafir la tasihu salat, kama tulivyosema sala nyuma ya mtu ambaye ni kafiri haiswihi, na hadithi ziko nyingi. Na katika hapa tuanze na swala ya anna al-kafir la tasihu salat khalfa bihali sawa alima bikufrihi baada faraghihi min salati au qabla dhalik. Wala man salla wara'ahu al-i'ada, atakayeswali nyuma ya mtu kafiri yeye akawa ndio imamu, kama ameswali nyuma yake swali mrudie. Wa bihadha qala Shafi'i, na kwa hili Imam Shafi'i ndio kauli yake amesema, na ashabu rai vile vile, wa thawabu Thawri wal Muzni. Wa pia vile vile swala nyuma ya mwanamke, ama almar'atu, ama mwanamke, fala yasihu ayatamma biha, haisihi pia kumfuata mwanamume akawa yeye ni maamuma, mwanamke akawa ni kiongozi, sawa sawa katika swala ya fardha au ya sunna, katika kauli aamatul fuqaha, katika kauli wanachuoni wote. Qala Abu Thawri la i'adata ala man salla khalfaha, ni katika kauli wanachuoni wote, na dalili ziko nyingi katika hilo. Lakini pia swala pia ya mtu ambaye ni khuntha mushkil, hapa sasa ni moja pia katika ama al-khuntha fala yajuzu an yaumma rajulan, ima mtu ambaye ni khuntha haifai kuongoza wanaume, hawezi kuwa imamu, liannahu yatamilu an yakuna imra'atun. Imra'atun inawezekana akawa ni mwanamke, yani katika ana sehemu mbili. Khuntha ni yule ambaye ana sehemu mbili, ana uke ana uume. Sasa kwa anaitwa khuntha mushkil. Sasa huyu khuntha mushkil huyu, wala ya ummu khuntha mithlahu, pia hawezi kuwa ni kuongoza kuwa ni imamu pia hata kumuongoza pia khuntha mfano wake. Yani kuna watu wawili ambao ni khuntha mushkil, wote wana sehemu mbili. Kwa hiyo kwa maana khuntha mwenzake hawezi kumuongoza mwenzake, kama kuswali aongoze tu siku zote huyu sasa. Lianna yajuzu ayakuna al-imam imra'atun, kwa sababu ukisema anafaa khuntha kuwa imamu, inawezekana hiyo khuntha mushkil ikawa labda katika uke ndio una nguvu zaidi kuliko kwa kiume, kuliko kiume. Sasa kwa hali hiyo waweza kumfanya mwanamke kuwa imamu sasa, na alafu huko anaongoza wanaume. Wala yajuzu an ta'ummahu imra'atun lihtimali an yakuna rajulan, au pia waweza kusema kwamba basi aongoze, kumbe akaongoza wanawake, kumbe yeye ni mwanaume. Kwa hiyo khuntha mushkil, kama unamzungumzia huyu mkamchagua kuwa ndio imamu, huyu pia haifai kwa imamu, na kauli ziko nyingi katika riwaya za aima ahli sunna wakizungumzia masuala haya. Na vitabu vingi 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 ambavyo vinazungumzia vitabu mama katika kuzungumzia masaila haya. Lakini hapa tunacho kitabu mama Al-Mughni.
Walieli Sharh al-Kabir cha Imam Ibn Qudama amenukuu akwali za wanachuoni wengi kuhusu hili na katika kitabu cha Kutegemea Duniani. Kwa hali hiyo, kama imamu akawa kinyume chake sasa, yaani sharti tulizozitaja imamu anazo, anajua kusoma kitabu vizuri, anajua sunna vizuri na sharti nyingine zote, lakini sio mwanamke wala sio khuntha, sio mushkil, sio mushrik, sio kafir, huyu swala yake sahihi. Kwa hiyo mtu asielewe kwamba eti mwanamume ambaye tayari yeye sio khuntha, ni mwanamume. Swala inatakiwa anaweza kuongoza swala awe ni mwanamume, moja katika masharti pia. Sasa mwanamume huyu ndio maana mwanamke hawezi kuwa imamu. Hakusudiwi mwanamume kwamba awe ni mzima. Sasa kama mwanamume lakini ni mgonjwa, akawa yeye uume wake haufanyi kazi, lakini mwanamume, isipokuwa tu kwamba ima aliugua au nini, inatokea hivi ikawa sasa hana nguvu za kiume. Maanake hapa tuzungumzia huwezi kusema huyu sio mwanamume. Tunasema huyu ni mwanamume lakini hana nguvu za kiume. Ikiwa ni hivi hana nguvu za kiume, swala anaweza kuwa ni imamu, anaweza kuwa ni yaani nafasi zote anapewa na sheria, wala hakuna tatizo katika hili. Kwa hiyo anawataka kusema kwamba eti ukiswalishwa na swala ya mwanamume, maana mwanamume ndiye imam, alafu mwanamume huyu hana tu nguvu za kiume, alafu useme kwamba akiswalisha swala yake ni batil, haitabidi sasa ututhibitishie kwa dalili gani. Vitabu ndio hivi, na maneno haya utayapata katika Mughni, utapata katika Al-Muhalla pia Ibn Hazm amezungumzia, utayapata pia katika kitabu vile vile cha Ibn Qayyim Ilamul Muwaqqi'in katika Zadul Ma'ad, utaipata katika fiqh sunna pia na katika vitabu mbalimbali vya fiqh vya sheria katika Uislamu. Kwa hiyo kwa haya machache nadhani nitakuwa nimeeleweka. Kama kuna sehemu ambayo mtu hajaelewa, basi pia naweza mkanipigia simu au mkanitumia voice kwamba kuna ibara fulani au lakini huyo shekhe mbona akasema kuna dalili fulani ambazo zipo kwamba mtu ambaye ni mwanamume lakini hana nguvu za kiume, akasema huyu haisiko imam, anahitaji atuambie kwa dalili gani na kwa kitabu gani na ni kauli ya nani hiyo, kwa sababu si kazi yetu ni kunukuu tu. Qala Shafi'i, qala Malik, qala kwa hiyo kazi yako ni kunukuu. Hatuna ya kwetu sisi, tunukuu wanachuoni wetu na wanachuoni waliosema wale ambao tayari ndio wanachuoni wa ahli sunna wote, Waislamu wote, kama Imam Malik, kama Imam Shafi, kama Ahmad bin Hanbal, kama Abu Hanifa, kama Sufyan, kama wanachuoni wote ambao tayari wengine wanafunzi wa maswahaba ridwanullah alaihim wa karne ya kwanza mpaka karne ya pili mpaka karne ya tatu. Hawa ndio wanachuoni wakubwa ahli sunna ambao ndio wenye kufuatwa, hao ndio wasemaji wa dini yetu. Hivyo wanachuoni waliokuja baadaye hawa wanafuata huku hawa mwanzo. Nadhani mpaka hapa niishie hapa. Aqulu qawli hadha billahi tawfiq.